Moja katika watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajaze khairi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie hao watu hawahifadhi, ni daula ambayo kwamba saizi ina matatizo makubwa sana katika ulimwengu, daula ya Iran. Kabla hatujaeleza Iran, ndugu zangu Waislamu, alikuja walikaa masahaba mbele ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume akaambia masahaba, itafika siku basi Waislamu wataminywa sana, hawatakuwa na uwezo wa kufanya chochote, watakuwa kama povu la bahari. Kisha Mtume akasema, isipokuwa kuna sehemu watu watatoka, watakuja kuokoa Waislamu. Masahaba akashangaa, wakaa anamwangalia Bwana Mtume, alafu anajiangalia wao kwa wao, huyu ni mtu ni nani na hao watu ni wakina nani? Masahaba baada ya kukaa, kwa bahati nzuri ameingia Salmanul Farisi. Mtume akasema hadha rajul, huyo mtu pamoja na watu wake. Kasoma tarehe ndugu zangu Islam. Mtume baada ya kusema itatoka matatizo dunia mzima, watu watanyamaza kimya, isipokuwa huyo mtu pamoja na watu wake. Akaingia Salmanul Farisi. Ukisoma tarehe ndugu zangu, Salmanul Farisi ni mifusi kutoka Iran, na saizi wanazuoni ukisoma wanasema ile hadithi ya Mtume ndio inafanya kazi sasa. Ukiangalia ndugu zangu, tuseme ile ukweli, daula zote za Kiarabu hazina kauli mbele ya Marekani, hazina kauli daula zote. Leo tunasema almamlakatu saudia alarabia haina faida, haisaidii. Ukija Kuwait hivyo hivyo, ukienda Iraq hivyo hivyo, ukija Lebanon, Jordan hivyo hivyo. Lakini leo mtu mwenye kauli saizi duniani ambayo kwamba kauli yake ndo anaitetea Uislamu, japo Waislamu wengine fikra hiyo hawana, kazi yao kukaa. Mimi nashangaa sana, juzi nimemsikia mtu shekhe akizungumza, anasema afadhali wapigwe Iran. Kwa sababu gani? Anasema wale ni mashia, wale wapigwe. Mimi yule shekhe angekuwa rafiki yangu au ndugu yangu, ningemfuata na mimi nizungumze naye kidogo. Mtume anatoa ushauri ya kuwa huyo mtu pamoja na watu wake watakuja kusaidia wakati ambao kwamba dunia mzima imelala. Waarabu wanafanya starehe tu peke yake, hawasaidii. Lakini mtu huyo leo amejitokeza anaitetea. Leo unatokea unasema wapigwe. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kusikitisha, juzi wasichana takriban 80 na wamepigwa bomu wa Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, walipopigwa wale wasichana watu 80 na kitu wamekufa on spot, alafu wamekaa wachungaji na Amerika wanamwombea dua Trump ya kuwa hicho alichokifanya yeye ndio sahihi na tunambariki, yani Mungu aendelee kumbariki, aendelee kuwaua watu. Alafu wewe Muislamu unasema ni sahihi kabisa. Ashumu wewe kama ingekuwa ule ni mtoto wako wewe uliomzaa, ashumu ingekuwa ni dada yako au mama yako, ungesemaje? Lakini kwa nini wanapigwa? Asili ya masala imeanza tu Iran waliposema kuanzia leo wanawake kutembea kichwa wazi marufuku, ndio tatizo lilipoanza. Yaani huyo anaamrisha kwa haki ndio anapigwa, lakini sisi tumekaa hata hatuna habari, bali Waislamu hata kuomba dua hawaombi. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza bila kubagua rangi, bila kubagua tabika, kabila, bila kubagua nchi. Uislamu ndugu zangu ni mtu mmoja tu, yaani dunia mzima sisi ni watu mmoja. Kwa hivyo ni lazima tuombe dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape nguvu ndugu zangu Waislamu, kwa sababu wale wanapigania haki. Lakini leo anakaa Muislamu akishamaliza kufutura ameshiba, anajisikia ongei tu, afadhali wauliwe wale. Ni nani kwako wale watu? Kwa hivyo ndugu zangu ni sawa, tuamkeni. Tunasema Qur'ani imekuja kuamsha watu, tusilale. Mambo mengi yatakufanywa katika wale wasichana waliouliwa. Inawezekana pale tukampata mtu daktari, nesi, Inawezekana tukapata muhandisi, inawezekana tukapata mwalimu, lakini leo maisha yao tayari shakwenda na sisi tumekata, hatuna habari. Kubwa yetu zaidi, mtu anakaa anasema wale ni mashia tuhusu. Ndugu zangu Waislamu, utakuwa fikra zako sizo. Uislamu inakataa. Leo Uislamu inakataa kama jirani yako wewe ni kafiri, hajawahi kutamka ashhadu an la ilaha illa Allah, lazima umuheshimu, lazima umtembelee, lazima umpende, lazima umsaidie. Vipi huyo mwenzako ambapo kama anasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah? Inatakiwa sana tuwasaidie watu kama wale. Inataka sana tufikirie vipi ulimwengu itakwenda. Leo sisi ndio tunauliwa zaidi Waislamu, lakini tumelala. Masala ya ikhtilafat katika masala ya ibada ziko nyingi. Taban, mtu kutofunga mkono, mtu kuacha, hizo ni ikhtilafat ambapo hizo hazikuingizi peponi. Kuna mambo ya misingi ambayo kwamba ukiyafanya zitakuingiza peponi. Si fulani amefunga mkono, fulani hajafunga, hayo masala hayapo. Fulani anasoma maulidi, fulani hasomi, haya masala hayako huko kule. Tutokeni ndugu zangu Waislamu, ikiwa na fikra pana huwezi kuzungumza mazungumzo hayo. Lazima ufikirie vipi jili hao watoto watakwendaje kesho. Leo uko hapo, kesho hao watoto watakwenda wapi? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, lazima katika sala zetu tumwombee Iran. Mwenyezi Mungu aitilie nguvu Iran. Mwenyezi Mungu awape nguvu wasimamizi ya Iran ili wao wapate kuitetea Uislamu kama alivyotabiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwisho wa maneno nazungumza, ndugu zangu Waislamu, ni kusisitiza sana watoto kuhifadhishwa Qur'anul Karim. Ndugu zangu Waislamu, wakina mama na kina baba, na furaha kubwa sana, na bado naendelea kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwaka jana alinijalia nikazungumza, na mwaka huu alhamdulillah amenipa uwezo nikafika, na alhamdulillah na nasimamishwa ili nizungumze, japo mimi si mzungumzaji ya hivyo, lakini inshallah kwa sababu Ustadhi Hassan ni ustadhi wangu, ameniamrisha na mimi niseme japo maneno mawili matatu. Nikasema basi ngoja niseme haya maneno mawili matatu inshallah. Ndugu zangu Waislamu, swali la kujiuliza kwa dakika 5 mpaka 10 ambapo kwamba nimepewa, swali ni hivi: tumekusanyika lengo na maksudio kusikiliza Qur'anul Karim, yani maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swali linakuja, kwa nini Mwenyezi Mungu ameteremsha Qur'an? Na kwa nini ameleta mitume katika dunia? Kwa haraka haraka tunaweza kusema Qur'ani imeteremshwa kutuongoza, ndio haraka haraka. Lakini ndugu zangu Waislamu, kuna malengo mengi sana, lakini kulingana wakati tutachukua mawili matatu katika malengo. Na kwa bahati nzuri wanavyuoni wamekusanyika wakatunga kitabu ambayo kwamba inaitwa Maqasid al-Qur'an al-Kubra, yani makusudio ya Allah kuleta Qur'ani, tena kubra, zile kubwa. Masala ya kutuongoza tabana hatukatai, lakini kuna makusudio makubwa zaidi ya hapo. Na makusudio hayo ndugu zangu wengi tumesahau. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratu Nahli, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Allah anasema hakika, na hapo pana mambo mawili kwa watu wa lugha. Inapokuja wala qadhi, kuna lamu na qadhi, ina maana hii inaleta msisitizo ya jambo. Allah anasema walaqad ba'athna, hakika sisi tumetumiliza, ala ummatin, katika kila umma, rasula, mjumbe.
Maksudio ni nini? Allah anaendelea anasema, lengo ni kuja kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kutuongoza. Ni masala ni kuja kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha jambo la pili ni kuambiwa watu ya kuwa sheitani hafai kuabudiwa katika ardhi hiyo. Na hii inwani ni kusema la ilaha illa Allah, ndio maksudio. Na hapo tunapozungumzia kuna elementi mbili za watu wa balagha, kuna ijab na kuna salbi. Na katika mfungo au katika misingi ya Qur'ani ni kwanza kukukataa kisha kukubali. Waislamu, naomba mniazime sana masikio. Mfumo ya Qur'ani kwanza ni kukataa kisha kukubali. Maana yangu nini? Ashhadu an la ilaha, ndo maana yake. Kwanza lazima ukatae kuwa hakuna Mungu ila Allah, isipokuwa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ya ijab na salbi. Kwanza ni kukataa, kisha baadaye kukubali ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio fikra ya kwanza. Na hapo ndugu zangu Waislamu, ndio watu wengi walipofeli. Siku moja Abu Jahali laanatullahi alayhi aliulizwa, kwa nini hutaki kusema ashhadu an la ilaha illa Allah? Kwa nini hutaki kusema? Abu Jahali anasema, na kabla tujamweleza Abu Jahali, msije mkafikiria Abu Jahali ni mjinga, ni mtu ana akili zake. Yaani unaposikia mtu anaitwa Abu Jahali haraka haraka kusema yule ni mjinga tu, la, haipo hivyo. Yule jina lake hasa anaitwa Abul Hakam. Enzi hizo akufanyiki jambo Maka wala Madina mpaka ushauri wake yeye, lakini ilipokuja Qur'ani akaipinga, ndio maana akamwita Abu nani? Lakini sio mjinga Abu Jahali, ni mtu ana akili zake. Aliulizwa, kwa nini hutaki kusema ashhadu an la ilaha illa Allah? Ni jambo jepesi tu. Akasema ndani ya la ilaha illa Allah kuna falsafa, yani nje ya bango ni kusema tu ashhadu an la ilaha, ni rahisi sana, lakini ndani ya bango ni ya kuwa Mwenyezi Mungu asikuone pale alipokukataza na akuone pale alipokuamrisha. Ndio maana ya ashhadu an la ilaha. Kwa hivyo tukija kwetu sisi, ikiwa tutafanya jambo ambalo kwamba Mungu ametukataza tukawa tunafanya, itakuwa hiyo ashhadu an la ilaha maana yake bado hatujaelewa. Na kama hatujaelewa maana yake, ina maana Abu Jahali ametuzidi. Waislamu tuko pamoja hapo? Tunaenda haraka haraka, dakika tumeambiwa ni 5 mpaka 10. Makasidi ya pili, wanazuoni wanasema katika kitabu hicho, wanasema unwani wa pili, wanasema iqadhul fitra, yani Qur'ani imekuja duniani au Mwenyezi Mungu kuleta Qur'ani duniani kwanza kutuamsha. Yani Qur'ani imekuja duniani kutufanya nini? Kutuamsha. Kwa sababu tukisema Qur'ani imekuja kufundisha, kuna baadhi ya masala ndani ya Qur'ani imekuja kushtua, kisha baadaye ikanyamaza, hakuna hata jawabu. Mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Hiyo ni jawabu. Mwenyezi Mungu anasema tu hivi, hao watu hawaoni jinsi ngamia alivyoumbwa? Imeisha. Kilichobaki hapo, mimi na wewe tufikirie Mungu aliumbaje ngamia. Lakini ukisema imekuja kufundisha tu, bado fikra zako bado. Kwa hivyo Qur'ani imekuja kutuamsha, kana kwamba watu wamelala na kana kwamba kuna neema Mungu ametujalia tunayo, ambapo ni akili, lakini tumeilalisha akili.
Na ndugu zangu Waislamu, bila Qur'ani, na Qur'ani ingekuwa imemfundisha mtu kitu baada ya kitu, basi umati Muhammad wote wangekuwa ni wajinga, hawana akili. Qur'ani imekuja kutuamsha, lazima tuchangamke. Na umma wetu ambao kwamba sasa hivi tunaitaka ni umma ambao kwamba inachemsha, yaani ina akili ya kufikiria. Bila kufikiria, ndugu zanguni, ni bure. Tutasoma Qur'ani kwa njia zote, tutasoma Qur'ani kwa njia saba. Makurau wanajua namna ya kusoma Qur'ani kwa njia saba zipo. Tutasoma Qur'an, tutabadilisha naghma mbalimbali, mazuri mazuri, bure. Lazima tuwe tuna fikra ya kuamshwa na Qur'ani, tufanyeni nini? Maneno mazuri ya Allah, lakini kwa sababu nafikiri muda wangu dakika 5-10 ishafika. Kikubwa zaidi ndugu zanguni, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la khairi na atuhifadhi inshallah, na atuondolee madhambi na atukubalie saumu zetu inshallah, tuondoke ile hali hatuna madhambi. Wa ila huna antahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.